Akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Kristo tumaini letu, Kristo tumaini letu, Mtoto Mtakatifu. Watoto mpo? Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu, ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Basi katika tafakari ya neno la Mungu leo, Kristo anamponya mtu aliyekuwa bubu na kiziwi, na anatenda muujiza huo kwa kufanya kitu. Kristo alipokuwa anatenda miujiza alikuwa na namna zake nyingi, lakini ya leo tunaona anafanya kitu. Anafanya nini? Baada ya kupelekewa yule mgonjwa, kwanza akamwekea mikono. Baada ya kumwekea mkono, akamtenga faragani. Baada ya kumtenga, akatia vidole vyake masikioni mwake, tena akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu, akaugua, akamwambia Efata. Hapo tunaona anamtendea muujiza kwa kufanya au kutenda matendo tofauti tofauti. Lakini pia Kristo aliweza kumponya mtu kwa kumwambia nenda, kama alivyowaponya wale wakoma. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani wakatakasika. Lakini pia tunaona wengine aliwaponya kwa kutamka neno, maana hata mahali pale hawakuwepo, kama vile yule mtoto wa jemedari ambaye alimwambia binti yangu nyumbani anaumwa, sema neno naye atapona. Naye Kristo akatamka neno, amepona. Basi kwa imani yake amepona. Kwa tunaona namna Kristo alivyokuwa akiwatendea watu miujiza. Leo anamponya mtu aliyebubu, ambapo kutenda muujiza kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida, na ndio maana watu wengi walikuwa wakimfuata kila anapokwenda ili waweze kuona matendo makubwa Kristo aliyokuwa akiyafanya. Lakini pia hata mafundisho yake ndani yake yalikuwa na hekima nyingi, lakini pia yalikuwa ni ya kimamlaka, na hata aliwashangaza watu. Wengine walikwenda tu kwa ajili ya kumshangaa, kumwona huyu mtu wanayemfuata ni wa namna gani, kama vile Zakayo. Yeye alikwenda tu kumwona Yesu, huyu Yesu anafananaje, nataka kumwona tu, na hata akapanda juu ya mti ili tu aweze kumwona, lakini hakuwa na lengo maalum. Lakini kule kutamani kwake kumwona, Kristo akamtendea mambo ya ajabu. Hivyo ndivyo Kristo anavyotutendea hata sisi. Lakini moja kwa moja kwa kumponya huyu mtu bubu, anatufundisha sisi nini? Anatuambia kwamba mara nyingi hata sisi tunakuwa ni mabubu, hata sisi tunakuwa ni viziwi, tunashindwa kulisikiliza neno la Mungu.
Tunapoambiwa kulifuata, kulisikiliza, hatuna muda. Kanisani hatuna muda wa kwenda, labda itokee sikukuu Pasaka au kama leo mtoto anapata komunio ya kwanza, basi tunaenda kanisani. Mtoto anabatizwa leo, jirani yangu anabatizwa, tunaenda kanisani. Lakini wakati mwingine tunakuwa wapi kulisikiliza neno la Mungu? Na pia tunakuwa ni mabubu, hatuwezi kukemea yale ambayo tunapaswa kuyakemea, iwe majumbani mwetu, jumuiani, mahali pa kazi. Tunashindwa kukemea maovu, tunakaa kimya, tunakuwa mabubu. Hivyo leo Kristo anapomponya huyu mtu bubu na kiziwi, anataka pia kutuponya na sisi tuwe wasikilizaji wa neno la Mungu. Lakini tunapolisikiliza neno la Mungu tuliweke ndani ya mioyo yetu, lakini pia tuweze kulitangaza kwa midomo yetu. Na hatua hii inaanza wakati gani? Siku ile tunapobatizwa. Tunapobatizwa tunampokea Roho Mtakatifu kwa kupakwa mafuta ya Krisma, lakini pia kwa kuoshwa na maji ya ubatizo. Hizo ni ishara za nje. Na hata tunapofundishwa juu ya sakramenti tunaulizwa sakramenti ni nini? Sakramenti ni ishara wazi, sio za kujificha, kwa sababu kila mtu anaona. Tofauti na unavyokwenda kwa mganga wa kienyeji, anapokupa masharti anakwambia dawa hii hata wewe hujaiona, lakini anakuwekea katika mfuko au katika kitu, anakwambia ifiche, usiiangalie na usiitazame, nenda mpaka mahali fulani ukafanye hivi hivi na hivi. Lakini sakramenti yenyewe ni ishara wazi, kila mtu anaiona. Ishara wazi iliyofanywa nini? Iliyowekwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini Kristo ameweka ishara hizi? Ili zitupatie neema. Neema hii tunaihitaji ili tuweze kuona uso wa Mungu. Bila neema hizi za kimungu hatuwezi kuona uso wa Mungu. Neema hii inaanza na sakramenti ya ubatizo, ambapo sakramenti ya ubatizo ndiyo sakramenti ambayo ni mlango wa masakramenti mengine. Sakramenti ya ubatizo inakuwa sio tu mlango wa masakramenti mengine, lakini inakuwa ni mlango wa kwenda mbinguni. Yesu anatufundisha namna hiyo tunaposoma maandiko matakatifu. Injili ya Yohane sura ya 3, lakini pia Injili ya Yohane sura ya 5, anapofundisha juu ya ufalme wa Mungu. Katika sura ya Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 3, Kristo anasema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hataingia katika ufalme wa mbinguni. Nikodemo anashangaa, anasema inawezekanaje mtu azaliwe mara ya pili? Je, anarudi tumboni mwa mama yake? Kristo anarudia tena sentensi yake kwa namna nyingine tena kuifafanua sentensi ya kwanza katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 5, anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu hataingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana sakramenti inakuwa ni sakramenti ya lazima ya wokovu. Tunapowazaa watoto wetu wanazaliwa au tunazaliwa katika hali ya dhambi. Kwanza dhambi tunayorithi kutoka kwa wazazi wetu, dhambi ya asili. Na hivyo sakramenti ya ubatizo kazi yake kubwa ya kwanza ni kutuondolea ile dhambi ya asili, ambayo dhambi ya asili ni maelekeo ya kutenda dhambi, na hivyo inakuwa ni sakramenti ya lazima. Lakini pia pamoja na hayo, sakramenti ya ubatizo inatuondolea dhambi nyingine kama zipo.
Na hasa tunapobatizwa tukiwa wakatekumeni wakubwa, tukiwa tayari tuna ufahamu wa mema na mabaya, tukiwa tayari tuna aibu ya kuona uso wa Mungu pale tunapokuwa tumetenda dhambi. Maana tunapotenda dhambi, aibu inatushika machoni petu, aibu inaingia ndani ya mioyo yetu, tunajiweka mbali na Mungu. Ndiyo maana tunapotenda dhambi mara kwa mara inatupunguzia hata radha ya kusali, hata radha ya kuja kanisani, inatupunguzia radha ya kwenda jumuiya. Tunaingiwa na uvivu, tunaingiwa na uchovu, ndio maana tunakuwa mabubu na viziwi. Na hata viongozi wa jumuiya wanapokufuata kukuelezea juu ya jumuiya, unaziba masikio. Lakini ubatizo huu unatufungua masikio. Wazazi wetu wa kwanza walipotenda dhambi, Adamu anapoitwa anaambiwa, "Adamu, Adamu, uko wapi?" Adamu anasema nipo uchi, kwa sababu aibu imemwingia, anaogopa kumwangalia Mungu. Na hakika kama mtu akiwa na dhambi, basi hawezi kumwona Mungu. Na hayo tunaweza tukajihakikishia tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 6, pale anapoona kiti cha enzi, anapoona makerubi na maserafi wanazunguka katika kiti cha enzi, anasema alas, maana yake ee Mungu, mimi ni mdhambi, hakika nitakufa. Kifo maana yake hatamuona tena Mungu. Lakini Mungu anatambua madhaifu yake, anataka kumtumia kama mtume, kama nabii, lakini anamwambia pamoja na udhaifu wako bado Mungu anamhitaji katika kazi yake, anamtakasa. Ndivyo na sisi Mungu anavyotuita. Kwanza anatuita katika sakramenti ya ubatizo, tuhakikishe kwamba tumebatizwa, tumeondolewa dhambi ile ya asili. Na kisha baada ya hapo Kristo anaonyesha upendo wake mkubwa, anashuka kwetu kuja kutukomboa, anatuachia zawadi ya masakramenti, sakramenti ya ubatizo, lakini pia anatuachia sakramenti ya kitubio. Pale tunapojiona kwamba tu wakosefu, tupate nafasi ya kujirudi. Pale tunapojiona kwamba tu wakosefu, tupate nafasi ya kujitakasa. Sakramenti ya ubatizo inaambatana na ishara. Kwanza maji, ambapo katika maji hayo sisi tunasafishwa, tunaoshwa kama vile tunavyooga, kama vile tunavyodeki, kama vile tunavyoosha vyombo kwa kutumia maji, lakini sisi tunatakaswa kwa maji ya ubatizo, ambayo maji haya ya ubatizo aliyatakasa Kristo mwenyewe alipobatizwa pale mtoni Yordani, na kuonesha na kudhihirisha kwamba kama yeye asiye na dhambi ametoa mfano huo kwa kubatizwa, je, sisi tulio wa dhambi tunashindwa nini kubatizwa? Tunapaswa kubatizwa. Na tunapobatizwa tunapakwa mafuta ya krisma kuonesha kwamba tunawekwa kuwa wafalme, tunawekwa kuwa manabii, tunawekwa kuwa makuhani. Manabii tusiwe mabubu, tuweze kumtangaza Kristo. Nabii ni yule mtu anayeongea badala ya Mungu, anasikiliza Mungu anataka watu wake watende nini, na yeye anakwenda kuwaambia. Nabii anakemea maovu, nabii anawakaribisha watu karibu na Mungu. Ndiyo kazi ya sisi wabatizwa. Lakini nabii anakuwa ni mfalme, maana yake yeye anatawala pamoja na Kristo, asitawaliwe tena na dhambi. Hata kama ni mdhaifu, aweze kutambua madhaifu yake na kujirudi mara moja, asiwe tena mtumwa, bali aliye mtawala. Lakini tunakuwa pia makuhani kwa sababu Mungu anatupa nafasi ya kusali na kuwaombea wengine. Katika zawadi ambazo Mungu anatujalia katika sala ni kuzisikiliza sala zetu.
Lakini la ajabu zaidi ambalo Mungu anatujalia katika kusikiliza sala hizo ni kusikiliza maombi yale unayowaombea watu wengine. Mungu anasikiliza hayo, na huo ni wajibu kwa wabatizwa wote. Mbali na hapo, mbatizwa anapewa kitambaa cheupe, nyeupe ikiwa ni ishara ya usafi. Katika nguo nyeupe panapoingia doa lolote la uchafu ni rahisi kuona. Hivyo tunapopewa ile nguo nyeupe, maana yake ni ishara ya nje tunayoonyeshwa, lakini ndani yake ni vazi linalovikwa katika mioyo yetu. Vazi hili linalovikwa katika mioyo yetu huchafuliwa na dhambi. Kwa hiyo katika nguo nyeupe ndani ya mioyo yetu, unapoona kwamba una doa, maana yake umetenda dhambi. Unaweza sasa ukaanza kutafakari nguo yako ina usafi, ina madoa kiasi gani, au ni safi kiasi gani? Kama ni chafu, kama ina madoa mengi, Mungu wetu ni mwenye huruma, Mungu wetu ni mwenye upendo, daima anatuita kwake. Na ndiyo maana pale tumeweka sanduku la maungamo ili kwamba tunapoingia tu tuweze kufahamu pale ni kwa ajili ya kazi gani, tuweze kutazama dhamiri zetu, lile vazi letu la ndani limechafuka kiasi gani, basi upate nafasi ya kulisafisha. Sabuni na maji ya kuosha mavazi yetu ya kiroho ni katika sanduku la maungamo. Lakini mbali na hayo, kuna maneno funguka, Efata, ambapo padre anamtia ishara ya msalaba mdomoni na masikioni kumwambia Efata, funguka, tuweze kuzibua midomo yetu na tuweze kuzibua masikio yetu, kulisikiliza neno la Mungu na kuliishi, lakini pia kulitangaza. Mbali na hayo, leo watoto wetu wanapata komunio ya kwanza, Ekaristi. Katika Ekaristi Takatifu ni sadaka ya shukrani ambayo Kristo anaitoa mwenyewe. Sadaka hii huwa anasema mara nyingi, anaunganisha sadaka ile aliyoitoa mezani altareni, pale aliposema, huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, nafanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hii sadaka huwa tunairudia kuitoa katika kila ibada ya misa takatifu, lakini sadaka hii inaunganika na sadaka aliyoitoa Kristo msalabani. Yale maneno tunayoyatamka hapa altareni, maana yake yanapatikana tunapoutazama msalaba, ambapo tufahamu fika kwamba wokovu wetu umepatikana kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya yote Kristo anatuachia zawadi ya Ekaristi. Ekaristi hii ni chakula kwa ajili yetu sote. Wengine udhani labda Ekaristi ni kwa ajili ya baadhi ya watu, labda ni kwa ajili ya mapadre pekee, au ni kwa ajili ya mapadre na watawa, au ni kwa ajili ya mapadre, watawa na wale watu wanaokuja kanisani kila siku, au ni kwa ajili ya mapadre, watawa na wale wanaokuja kanisani kila siku pamoja na watoto wanaopata komunio ya kwanza. La hasha! Ekaristi ni chakula kilichoshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sote, mradi tukipokee katika hali ya neema. Ukijiona kwamba una kikwazo, basi kiondoe hicho kikwazo. Ukijiona kwamba una kikwazo na unakwepa, ujue kuna mambo mengi unayoyakosa. Neema na baraka za kimungu unazikosa. Ondoa kizuizi hicho. Huyu bubu na kiziwi alikuwa hasikii wala matamshi yake hayakueleweka. Ndio pale tunaposhindwa kupokea Ekaristi Takatifu, tunakuwa katika hali hiyo. Tumwambie Kristo atuambie Efata, afungue masikio yetu, pia afungue midomo yetu.
Tunapoongelea juu ya Ekaristi Takatifu ni pale Kristo anapojishusha, anapotoka katika hali ile ya utukufu huko mbinguni na kuja katika hali yetu ya chini, kama vile alivyochagua kuzaliwa na mwanadamu. Ameacha yote, ameshuka katika hali ya chini ili aweze kutukomboa sisi tulio katika hali ya chini. Ni kama vile mmea ufanyavyo unavyojitengenezea chakula. Mmea unavyotengeneza chakula unahitaji mambo mangapi? Mmea unapojitengenezea chakula unahitaji mambo mangapi? Mangapi? Cha kwanza, maji. Cha pili, hewa. Hewa gani? Hewa gani? Hewa gani? Hewa gani? Na cha tatu, mwanga wa mambo matatu: mwanga wa jua, maji na carbon dioxide. Carbon dioxide inapatikana wapi? Hewani, si ndio? Juu, hewani. Mwanga wa jua unapatikana kutoka wapi? Kwenye jua. Jua liko wapi? Juu. Mbali, karibu? Liko mbali. Lakini ili mmea uweze kujitengenezea chakula chake, mwanga wa jua kutoka huko mbali unasafiri mpaka kwenye jani la mti, na baada ya hapo hewa inayozunguka huku juu inaenda pale juu ya jani na jani inafyonza ile carbon dioxide. Lakini pia maji ardhini yanatiririka huko. Ukiona hapo juu ni kama vile pakavu, hakuna maji. Ukipanda mmea unaona hayo maji yanatokea wapi? Katika ardhi, mizizi inafyonza ile chakula, na baada ya hapo ndipo mmea unaweza kujitengenezea chakula chake. Lakini pia hata sisi wanadamu au wanyama na wenyewe wengi wao wanakula yale majani ili waweze kupata nguvu na kukua. Na sisi wanadamu tunapotaka kula chakula, mfano mchicha, tunakula mchicha ukiwa mbichi, umepikwa. Umepikwa. Tunapotaka kula samaki, tunakula samaki wabichi au wakiwa wamepikwa? Tunapotaka kula ugali, tunakula ugali ukiwa na mahindi au tunasubiri usagwe kwanza? Unasagwa kwanza. Maana yake mmea, mfano nikichukulia mahindi, tunapanda, unakuwa, tunavuna, tunakausha, ile mbegu inakuwa kama vile imekufa. Baada ya hapo tunasaga, tunatengeneza unga na kisha tunakula. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mlolongo mrefu. Lakini pia hata tunapotaka kula nyama ya ng'ombe, tukitaka kula nyama ya ng'ombe tunafanyaje? Cha kwanza, ni ng'ombe yuko zizini, ng'ombe yuko zizini au kuku yuko kwenye kibanda, unafanya nini? Unamchinja. Unamchinja ukiwa umemning'iniza, unamweka chini. Wanapochinja ng'ombe, wanamchinja amesimama na miguu yake au wanamlaza chini? Kwa hiyo unaona, ili tuweze kujipatia chakula, tunaona kwamba vitu kutoka juu tunaviweka katika hali ya chini, na baada ya hapo ndipo tunapoanza kuviandaa kwa ajili ya kula. Mwanga wa jua ambapo hata hatujui kilomita zake ni ngapi, ambapo hata hatujui umbali wake ni ngapi, lakini unapotoa mwanga unasafiri makilomita mengi mpaka kwenye jani la mti. Vivyo hivyo sasa Ndivyo ilivyo Ekaristi Takatifu. Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, katika ukubwa wake, mahali huko alipo juu kabisa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anataka kutupatia sisi chakula cha uzima ili tuweze kufika kule aliko. Anateremka katika hali ya chini. Kwanza kabisa katika maisha yake alipozaliwa akaishi kama sisi tulio wa dhambi, yeye hakutenda dhambi ili aweze kutukomboa. Na tena anatuachia sakramenti kila siku katika adhimisho la misa takatifu. Padre anarudia yale maneno, na anaporudia maana yake Kristo anashuka kutoka katika utukufu wake, anashuka chini kwa ajili yetu sisi. Je, huo ni upendo wa namna gani? Huo ni upendo wa namna gani? Na ndiyo maana tukaambiwa kwamba Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Ekaristi Takatifu inaonesha umoja wetu na Kristo, lakini pia inaonesha ule upendo ambao Kristo aliokuwa nao kwa ajili yetu sisi, kwa sababu katika Ekaristi Takatifu ndipo tunapokumbuka lile fumbo la wokovu wetu, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Ekaristi Takatifu tunajipatia neema na baraka za kimungu. Katika Ekaristi Takatifu tunafanana na Kristo mwenyewe, maana tunaambiwa kile tunachokula ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo kama tunamla Yesu wa Ekaristi, tunataka tufanane na Kristo mwenyewe. Basi tuombee watoto wetu hawa waenende katika mwenendo ule mwema wenye kumpendeza Mungu, na tena wampokee huyu Yesu wa Ekaristi mara kwa mara, maana katika kumpokea Kristo mara kwa mara, yeye anakuwa rafiki yetu, tunakuwa karibu naye. Tukitaka kumfahamu Mungu namna alivyo, basi tumtazame Kristo. Kristo naye tunamuona wapi? Katika maumbo ya mkate na divai, katika Ekaristi Takatifu. Kristo tumaini letu na uhai wa kanisa letu Katoliki, basi umo katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Ekaristi ni kitu cha thamani kubwa sana, naomba tulitambue hili. Lakini pamoja na hayo, basi tujiweke mikononi mwake. Siku hii tunapofanya shukrani yetu, pia tunapomkumbuka Mtakatifu Peter Claver aliyesomo wetu. Mtakatifu huyu alizaliwa huko Hispania, akakua, akabatizwa, akaja kuwa padre, akaungana na mwenzake anaitwa Inyasi wa Loyola, ambaye aliacha kazi ya wanajeshi baada ya kupata majeraha vitani, anarudi kumtumikia Mungu. Mtakatifu Inyasi wa Loyola anakusanya wenzake saba, wanatengeneza shirika la Wajesuiti. Na hapo anapotengeneza shirika hili, anaanza sasa kuhubiri habari njema kwa watu mbalimbali ili kuweza kutimiza lile agizo la Kristo alilolitoa siku ile kabla ya kupaa kwake. Naposoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8, anapoambia nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu, Galilaya yote na Samaria, lakini hata miisho ya dunia. Anapotuambia miisho ya dunia ni wapi? Ni kule ambako palikuwa hapafahamiki.
Wewe mahali ambapo pafahamu ndio mwisho wako wa dunia. Ukiangalia zile nchi za kando kando ya bahari, wanaangalia bahari, wanaona kwamba bahari ina mwisho, baada ya hapo hamna kitu. Lakini sasa kule ambako hamna kitu ndio miisho ya dunia. Moja ya miisho ya dunia ni huko kwetu Afrika. Miisho mingine ya dunia ilikuwa ni kule India. Miisho mingine ya dunia ni kule Amerika, Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, ndiyo miisho ya dunia. Na hata Baba Mtakatifu alipochaguliwa kuwa papa alisema anamshukuru Mungu kwamba amepatikana papa kutoka miisho ya dunia, akimaanisha kule Amerika ya Kusini, katika nchi ya Argentina alikotoka. Ni mbali, mahali pale tunapopaona kwamba ni mbali ndio nasema kwamba miisho ya dunia. Sasa huyu Peter Claver yeye akaambiwa aende huko Latin America, Amerika ya Kusini, kwenda kuhubiri habari njema. Na kwenda, baada ya kwenda kule anakutana na watu wanaishi, lakini wakiwa katika matabaka. Kuna wazungu wa Afrika na Wahindi wekundu, ambao wao ndio Wahindi wekundu, ndio asili yao kule. Wazungu wametoka Ulaya wamekwenda kule. Walipokwenda kule wakaanzisha mashamba na viwanda, lakini teknolojia ilikuwa haijaendelea. Hawana mashine za kufanyia kazi, hakuna matrekta, hakuna planta, hakuna mashine za kupalilia. Sasa mashine hizi watazipata wapi? Wakaja huku Afrika ambako wanasema Afrika hakuna watu, kuna madubwana tu wanaishi kule, kuna wanyama na madubwana. Kwa jina lingine madubwana alisaundi vizuri, alisikiki vizuri, nasema kuna hayawani. Yaani kule Afrika hakuna watu, watu wako huko wanaoishi karibia na bahari Mediterania huko, ukiingia huko ndani hakuna watu. Sasa wale watu wale madubwana ndio wanatakiwa waende kule wakafanye kazi, na ndipo ilipoanza biashara ya utumwa. Kwa hiyo anapokwenda anakutana na Waafrika ambao ni watumwa, tabaka la chini, na yeye amekwenda kuhubiri habari njema. Na habari hii njema anawahubiria watu gani? Wazungu waliotoka nao Ulaya? Hapana, ni kwa injili hii ni kwa ajili ya watu wote, wazungu waliotoka Ulaya, Waafrika ambao ni watumwa wanaofanyishwa kazi ngumu, lakini pia hata wale Wahindi wekundu ambao ndio asili yao kule. Yeye akaenda kwa lile tabaka la chini kabisa la Waafrika kwenda kuwapa moyo kwamba utumwa huu si kitu, tunapaswa kujifungua kwanza kutoka katika utumwa huu wa kimwili, lakini pia tujifungue kutoka katika utumwa wa kiroho. Kristo ameleta wokovu kwa ajili ya watu wote, na yeye akafahamika kama mtume wa watumwa. Hivyo alijitoa maisha yake yote kwa ajili ya kuwahubiria habari njema hawa wa Afrika waliokuwa katika hali duni, hali ya chini. Na katika maisha yake tunaambiwa kwamba aliweza kubatiza watu zaidi ya 3,000, sio 3,000, zaidi ya watu 300,000 katika utume wake wa miaka 40 kama padre. Na hivyo tunaona ni watu wengi kiasi gani. Sisi tu hapa Kigamboni tukiwa watu 200 au 300, padre anapokuminisha anajiona kwamba amefanya nini? Amechoka. Na akienda kulala asifanye nini? Asisumbuliwe, apumzike kwanza apate nguvu. Lakini mtakatifu huyu hakuchoka kubatiza, hakuchoka kusikiliza mahitaji ya watu mbalimbali, hakuchoka kuwapa moyo wale watumwa waliokuwa wanahangaika. Uone kwamba ni moyo gani.
Huyu Peter Claver hakuchoka kuwahudumia wale watu, na tena hakuwabagua licha ya kwamba waliishi katika hali kubwa ya ubaguzi. Basi tumuombe mtakatifu huyu Peter Claver aweze kutuombea sisi tulio wana kigango hiki, aweze kuombea kigango chetu, na aombee nini? Aombee kwanza kuondoa matabaka yote yaliyopo. Tumuombe atuombee nini? Aweze kutuondoa katika hali ya utumwa wa kiroho. Tumuombe nini? Tumuombe mtakatifu huyu, watu hawa waweze kuzibua masikio yao, waweze kusikia neno la Mungu, pia waweze kuzibua midomo yao na kutangaza neno la Mungu. Waweze kutangaza neno la Mungu mahali gani? Yesu alipokuwa na wanafunzi wake anawaambia, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu. Nasi pia tunapaswa kuwa mashahidi wa Kristo kuanzia hapa katika kigango chetu siku ya leo, lakini zaidi katika jumuiya zetu. Licha ya kwamba tunakuwa Wakristo, lakini jumuiya zetu ziko hoi bintabu. Jumuiya zetu ni za watu wachache. Jumuiya zetu ni kwa ajili ya watoto na wakina mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakina baba wamepigwa bububu, kama vile babake na Yohane Mbatizaji Zakaria alipopigwa ububu. Lakini pia akina baba wamepigwa uziwi, hawasikii tena. Hata mama nyumbani anapomwambia leo ni jumuiya, kwanza ndo anageukia upande wa pili. Kristo. Basi mtakatifu huyu Peter Claver aweze kuzibua masikio haya, kwamba akina baba wanapoambiwa na akina mama leo ni jumuiya, waweze kunyanyuka, waweze kusikia na kumwambia umesema nini, ili aweze kurudia mara ya pili yule mama, leo ni jumuiya. Lakini pia waweze kuwasikiliza watoto wetu nyumbani. Watoto wetu wanakuwa na juhudi ya sala, lakini mara nyingi wanakatishwa tamaa na wazazi kule nyumbani. Wakiwa kanisani wanafundishwa kusali na wanasali vizuri sana. Hata tukiwaambia tusali hapa, wanasali vizuri sana. Watoto mpo? Haya, tusali sala ya Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Watoto wakija kanisani wanajua vizuri sana sala, lakini warudi nyumbani wanavyokatishwa tamaa na wazazi wao. Wanakatishwa tamaa na wazazi wao kwa namna gani? Kwa sababu hakuna sala ya pamoja kama familia nyumbani. Na watoto tunapaswa kusali wakati gani? Asubuhi tukifanya nini? Asubuhi tukifanya nini? Jioni kabla ya nini? Watoto wanajua kwamba asubuhi tukishaamka tunapaswa kusali, na jioni kabla ya kulala tunapaswa kusali. Lakini sasa huko nyumbani wazazi wetu, mtu akiamka kila mtu na 50 zake, muda wa kulala kila mtu atajijulia. Sijui hata kama waga tunawashushia neti watoto wetu. Basi tumuombe mtakatifu huyu Peter Claver siku hii ya leo aweze kuzibua masikio ya wazazi wetu. Lakini zaidi ya hapo, watoto hawa wanafahamu hata neno la Mungu na kulifuatilia vizuri sana. Watoto, Kristo tuna wainjili wangapi? Wa kwanza.
Sasa huko nyumbani tuna Biblia? Tuna Biblia tunazisoma? Au Biblia toka imenunuliwa imewekwa pale imetunzwa? Mahali ambapo haturuhusiwi kufungua Biblia na hata kuihakikisha kama hii ni Biblia kweli, na wala huwa hatuulizi. Sijui wale wanaoendaga kuapa Biblia iliyoko pale Ikulu na Biblia iliyoko pale bungeni. Labda tuambie wale wanaoenda Ikulu kuapa kutoa viapo vyao vya uongozi, na pia wale wabunge wanaoingia pale bungeni, huwa tunahakikisha kweli ile kweli ni Biblia? Hakuna, ili mradi tu pale imeandikwa Biblia na unaambiwa shika Biblia na kwa imani yako hiyo ni Biblia, sema maneno haya ukifuata imani yako. Lakini Biblia zetu pale nyumbani hazipaswi kuwa kama Biblia za Ikulu au bungeni. Zinapaswa kufunuliwa kila siku. Zinapaswa kufunuliwa kila siku. Mfano ukienda Marekani, rais anapoapa, kuna Biblia nyingine ambazo zimetunzwa, zimewekewa na keji, yaani zimewekewa na kasha, haziruhusiwi kuguswa, kwa sababu mtu aliyeshika Biblia ile ni mtu wa thamani kubwa sana. Mfano, nitataja mtu mmoja tu, Abraham Lincoln. Biblia aliyotumia Abraham Lincoln kuapa imetunzwa kwa sababu ni ya thamani kubwa sana kulingana na mtu mwenyewe. Lakini sisi nyumbani kwetu, thamani ya Biblia ni ile inayosomwa kila siku. Kama Biblia haisomwi, kama Biblia haifunuliwi, hiyo haina thamani. Kwa hiyo thamani wa Biblia ni pale tunaposoma. Kwa majumbani mwetu, kama hatuna Biblia, basi tuwe nazo, maana hiyo ni mojawapo ya ishara ya Ukristo wetu. Na tukishakuwa nazo, basi tusome kwamba Mungu anatuambia nini, Mungu anatuelekeza nini, Mungu anataka tufanye nini. Huo ni wajibu wetu. Na hayo yote ndio aliyoyafanya Mtakatifu Peter Claver kwa wale watu waliokuwa anawahubiria. Lakini pia daima Mtakatifu Peter Claver alibeba msalaba, kuonesha kwamba wokovu wetu hupatikana kwa msalaba. Ndio maana hata hapa leo tumeficha picha ya Mtakatifu Peter Claver, lakini mkononi mwake tunaona kwamba mkono mmoja ameshika msalaba, lakini mkono mwingine ameshika kitu akimpa mtu aliye maskini, kuona kwamba kuonesha hali ya ukarimu alionayo. Hivyo nasi pia tunapaswa kumuiga mtakatifu huyu Peter Claver. Katika jumuiya zetu, kila jumuiya inapaswa kuwa na msalaba, hilo nina uhakika nalo. Lakini pia kila familia inapaswa kuwa na msalaba. Yaani unapoingia tu sebuleni ujue kwamba hii ni nyumba ya Mkatoliki. Hiyo ni ishara ya nje, hii ni nyumba ya Mkatoliki. Na basi tukiona msalaba tunajua watu wanaoishi hapa hukutana pamoja kama familia kusali. Maana yake wanakumbuka kuwa na msalaba. Basi nasi tuweze kufanya hivyo, lakini tumuombe Mtakatifu huyu Peter Claver aweze kutuunganisha pamoja, tuweze kuishi kwa umoja na upendo, kama lengo la Ekaristi Takatifu ilivyo ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Basi mwisho niwatakie sherehe njema, lakini pia tujiweke mikononi mwa Mungu tukimwomba Mtakatifu Peter Claver aliye msimamizi wetu. Kristo tumaini letu, Kristo tumaini letu, Ekaristi Takatifu.
Wale wanaobatizwa, wazazi na wasimamizi wao. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hao watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa. Nawaombea.